Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Masifa TV, nikukaribishe kusikiliza makala mahususi kuhusu makubwa yaliyofanywa na Founder TZ, msanii ambaye ni chipukizi ambaye amechipuka vizuri na ambaye amefanya rekodi mbalimbali. Aidha, makala ambayo inazungumzia rekodi kubwa ambazo kijana huyu mdogo amefanikiwa kuziweka katika tasnia ya burudani hapa nyumbani. Kwanza kabisa tuanze na kumfahamu Founder TZ ni nani. Founder TZ kwa majina au kwa ufupi zaidi anaitwa Biaombe Rodin kama majina aliyopewa na wazazi, lakini katika mziki tunamfahamu kama Founder TZ. Kama alivyowahi kufafanua mwenyewe akasema kwamba Founder ni mwanzilishi, ni kijana ambaye ni mwanzilishi wa R&B na hip hop, vyote anafanya kwa mkurupuko. Ndio maana kidogo naona na switch kwenye upande wa hip hop pia ana uwezo, kwa hiyo ndio maana akajiita ni Founder katika miondoko ambayo amechanga miondoko miwili kwa mkupuo, anatembea na yote. Founder TZ ni msanii ambaye mwaka 2022 ni msanii ambaye ameanza harakati za uimbaji akiwa pale kwenye kundi la Family Gang, lakini hajafanya makubwa wala hajachukua muda mrefu, kidogo kundi likawa limesambaratika akiwa kabisa na umri mdogo, na baada ya hapo aka break mziki, na baadaye amekuja kurudi kwa kishindo, na mpaka sasa toka ameanza harakati zake za uimbaji tayari ametoa audio mbili ikiwa ni support, lakini pia ni Tatokaje, na baada ya hapo amekwenda kutoa lidude kabisa la video la ya Nitatokaje ambayo kwa sasa tunaishi nayo mjini. Na kutokana na hayo zifuatazo ni rekodi ambazo Founder TZ ameziweka katika historia ya sanaa ya hasa ya mziki hapa nyumbani Nyarugusu. Tukianza kabisa, namba 1, Founder TZ ndiye mwimbaji mdogo kuliko wote kuwahi kuzaliwa au kutokea katika kiwanda cha mziki Nyarugusu ambaye anafanya kama solo artist. 2, ndiye mwimbaji wa kwanza kihistoria hapa kwetu ambaye amewahi kutoboa akiwa bado hajatoa ngoma yoyote. Founder TZ ni msanii ambaye ametoboa mapema, na hili pia amewahi kuzungumza hata msanii mmoja akasema kwamba Founder TZ ametoka kiutofauti, yeye ametoboa kabla hajatoa ngoma. Namba 3, ndiye msanii mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea hapa kumiliki account ya YouTube ambayo inabeba maudhui yake binafsi au ambayo anatengeneza mwenyewe. Namba 4, ndiye msanii wa kwanza kutengeneza account ya YouTube na kupata subscribers wengi au zaidi ya K1 ndani ya muda mfupi zaidi, ndani ya mwezi mmoja. Namba 5, ndiye mwimbaji pekee hapa kufikisha subscribers K1 plus kwenye account ya YouTube akiwa ameupload wimbo mmoja pekee. Haijawahi kutokea hiyo. Namba 6, ndiye msanii pekee ambaye alitumia audio pekee kukuza akaunti ya YouTube hadi kufikisha subscribers K11. Namba 7, ndiye msanii wa kwanza kufikisha subscribers K17 ndani ya miezi miwili pekee. Namba 8, ndiye msanii pekee ambaye amefanikiwa kufikisha watazamaji 100,000 plus kupitia audio au audio moja. Ndio msanii pekee ambaye amewahi kufikisha watazamaji zaidi ya 100,000 kwa audio moja. Namba 9, ndiye msanii ambaye audio zote alizo upload au alizoweka kwenye akaunti yake ya YouTube mpaka sasa zimefikisha watazamaji zaidi ya 100,000.
Namba 10, Founder TZ ndiye msanii pekee aliyetumia muda mchache zaidi kutoboa kuliko wasanii wote kuwahi kutokea hapa nyumbani, waliowahi kutokea hapa nyumbani. Namba 11, ndiye msanii wa kwanza kuwa na video yenye watazamaji zaidi ya 100,000 kwenye akaunti yake ya YouTube. Namba 12, ndiye msanii kutoka hapa nyumbani ambaye ameweka rekodi ya video yake kuwa na watazamaji zaidi ya 600,000 ndani ya siku 6 pekee. Namba 13, ndiye msanii pekee ambaye kila nyimbo au nyimbo zote alizotoa zina zaidi ya watazamaji 100,000 plus au zina watazamaji 100,000 plus. Kimaanisha audio tatu pamoja na video zote zina watazamaji zaidi ya 100,000. Namba 14, ndiye msanii wa kwanza kuchukua headline kwenye media zote hapa nyumbani. Ndiye msanii ambaye amezungumzwa zaidi kuliko wasanii wote toka historia ya media imeanza na muziki. Namba 15, ndiye msanii wa kwanza kupata interview kwenye media kubwa za Bongo, Dar es Salaam, akitokea hapa nyumbani Korea au Chechenia. Akitokea Nyarugusu moja kwa moja amepata interview kwenda Wasafi, Clouds na sehemu zingine. Haijawahi kutokea. Founder TZ ndiye msanii mwenye fan base zaidi Bongo. Ni msanii ambaye ana mashabiki wengi Tanzania kutokea hapa nyumbani, na zaidi ya hapo pia ndiye msanii anayeongoza watazamaji zaidi kote duniani, akifuatiliwa na nchi mbalimbali ambazo inawezekana au ilikuwa ngumu wasanii wengine kupenya na kusikilizwa. Founder TZ amefika huko. Namba 16, ndiye msanii anayeongoza kutengenezewa akaunti fake YouTube. Founder TZ ndiye msanii ambaye ameongoza kutengenezewa account fake YouTube. Ndio maana kwa sasa ukipita kwenye account ya YouTube unakuta Founder TZ zimekuwa ni nyingi, zingine mpaka zimepita maelezo. Zimepita maelezo. Namba 17, ndiye msanii wa kwanza content zake kutumiwa na wanamitandao ya kijamii wengi zaidi. Namba 18, ndiye msanii anayetengenezewa video nyingi kupitia mtandao wa TikTok na ndiye anayefuatiliwa zaidi kupitia mtandao wa TikTok. Namba 19, ndiye msanii pekee kila content yake inafuatiliwa zaidi. Ndiye msanii ambaye maudhui yake yana wafuatiliaji wengi zaidi kuliko wasanii wote kuwahi kutokea hapa nyumbani Nyarugusu. Namba 20, ndiye msanii wa kwanza kufikisha watazamaji zaidi ya 800,000 kwenye akaunti yake ya YouTube ndani ya miezi miwili toka aanze kuachia kazi. 21, Founder TZ ndiye kinara wa YouTube Nyarugusu akiwa ana watazamaji zaidi ya 50,000. Kwa sasa ndiye YouTuber mkubwa zaidi au mwanamuziki mwenye watazamaji wengi zaidi au wafuatiliaji wengi zaidi kwenye, akiwa na wafuatiliaji zaidi ya 50,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. So rekodi ni nyingi za Founder ambazo ameziweka toka ameanza kufanya muziki serious, na ambazo ni nyingi mno. Kwa hiyo katika uchache wake hizo ni baadhi ya rekodi au mambo makubwa ambayo Founder TZ ameyaweka toka ameanza kwenye harakati zake za muziki, ambazo nimeona nikusogezee wewe mfuatiliaji na mwanafamilia wa Masifa TV ambaye kwa namna moja au nyingine labda ulikuwa hujui. Tunaposema Founder TZ na ukubwa wake, labda mtu mwingine anaweza akadoubt au akajiuliza maswali mengi. Kwa nini Founder TZ amekuwa mkubwa kiasi hichi, au kwa nini Founder TZ anazungumzwa kwa ukubwa zaidi? Kuna rekodi ambazo Founder TZ ameziweka ambazo labda zimedumu kwa miaka mingi Na ameziweka kwa muda mfupi. So kwa takwimu hizi ambazo nimekwenda kuletea, nafikiri utakwenda kuelewa namna gani Founder TZ amekuwa ni mkubwa. Utakwenda kuelewa namna gani Founder TZ amekuwa mkubwa au amefanya mambo makubwa kwenye game kwa muda mfupi ambao amekwenda kutokea katika tasnia ya muziki. Hivyo ni kuombe labda kama kuna yote ambayo labda nitakuwa nimeacha, nimekuachia sehemu ya comment, basi uweze kucomment ni kipi ambacho labda kinaweza kitu gani labda cha kuongezwa kwenye nafasi hiyo, au ni yapi maoni yako kama mfuatiliaji na mtazamaji wa Masifa TV. Niachie comment yako hapo. Mimi naitwa Dr. A, Sauti ya Dhahabu. Hii ni Masifa TV, kiwanda cha burudani, sauti ya jamii.